Good evening, class. As you all know, we are graduating tonight. So a round of applause for yourselves. Remember, this is a school where we teach stupid ontology, study of human stupidity. The Chancellor, the Vice Chancellor, me, or if you like, I, the Dean, students, and idlers, which I see are well represented here, the VIP. Which was written by your Chancellor. Welcome to the first graduation ceremony. These students have worked very hard. Mr. Chancellor, did you mean work or twerk? Because I know them. I know them. They've twerked 4 years in nonstop. I know them. If you are a foreigner, know that the government of Kenya loves you so much. That is why the Ministry of Health has agents from NTSA who will help you. Once they see you after this, if you had too much to drink, they will test you for sugar levels. If your sugar levels are below par, they will take you and put you in a Land Cruiser where it will drastically come back to its normalcy because of the... But I have a solution. If you see a roadblock and you are drunk, stop your vehicle before you are stopped, get off, go to one of the agents and tell him, look, I am drunk. But where I am from, I did not feel safe leaving my vehicle there. So, I want to leave this vehicle here. I'm walking the rest of the way home. That way you save yourself the embarrassment. That way you are saving yourself. That way you are saving yourself from the embarrassment. Now, as you all know, schools are gifted in the area of engineering. The West has been creating alarm clocks, alarm systems that are just boring. Have you ever set an alarm and it goes off 5 in the morning and you wake up wondering, who is the fool that set this alarm? Have you ever woken up like that? That is why in this school we pride ourselves for coming up with the most authentic alarms. Have you ever been sleepy? You don't want to go to work. It's a Friday. You're thinking of how you're going to tell your boss. And then you get a phone call and you look at it and it is your boss. Does it wake you up? It gives you the impetus. You even clear your throat. Oh, hello, boss, yes. Niko kwa jam, niko kwa jam. Yeah, the echo. I imagine a mandarin in the car. Do you experience the same? Hello? Hello? You wake up and you never... That is the most authentic alarm. Ndio maana nasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? You can translate that to anyone who is not here. And let me tell you, I need the help of Bino. Bino, Koffi Olomide, everybody said, oh, oh, oh. And I think Koffi Olomide, what he did is he would have hired a lawyer. He just needed a lawyer. Somebody who could twist some things. A lawyer would come to Citizen and say, we know what you saw, and we cannot deny that what you saw is that my client kicked someone in that group. Now, what he was doing, let us show this, and we did not want to preempt the show tomorrow. Koffi Olomide was launching a new dance style, and we are going to try Lokata to the, help me with the, now, Koffi Olomide, Kenyans, was not really kicking anyone, it was a dance style. And in his dance style, he walks to the mic alone and he says, Lokrata. And then some people will start arguing, Lokrata. You can start arguing in the mic. You can, Lokrata. Je t'aime pas, aha.
Nyama.
Shut up on the so.
Ekotite, ekotite,
One, two, karata. Wewe.
Bukakilo.
Hey, shika baka na se. Kama talabaso. Ekotite.
Ekotite,
Ekotite.
ekotite, ekotite,
Ah!
ekotite.
Kamata! Kelagi tamata! Kalale! Kalata!
Ekotite, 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 ekotite.
Mungu ni mwema! God is good! Oh, karata! Sorry. Be careful.
Good evening, class. When a woman loves. Kama umekaa na mrembo amesema kwisha, chugana huyo. Wanaume kujeni hapa tuongee kidogo. You know, men, shida yetu ni kubwa tuko nayo. When a woman loves, wanaume sisi hupayuka mara mingi. The first 3 days of a relationship, unatoa siri zako zote, unamaliza. Kutoka hapo miaka hiyo ingine yote 47 ni hiyo ukweli unapatiwa ikiwa imepangwa. Ni hiyo hauongei. Wanaume si mnajua aka kabaridi kana kugongana. Hapo ulikuwa umeketi kiberebere, mrembo anapita hapo mbele, shetani ni mbaya. Wewe hukumwambia, anajipitisha hapo. Bibi yako hapa, wewe uko hapa, macho ni zako, hizi vitu ni za dunia, zinapita, ni mambo ya dunia, unaona? So mambo ya dunia yanapita mbele yako, unaamua kuyafuata. Ukifika hapa ndio unakumbuka niko na bibi na ni kama anaona kitu ninaona. Inabidi upeduke umwambie na hii kamera sijui kwa nini. Why are they raising it if you're that high? You know that camera. Unafikiria bibi ya kuona, anakuchekesha, mnacheka, mnacheka, mnamaliza, mnaingia kwa gari. Ukikula hiyo kona ya kwanza ndio unagundua ni kama kuna baridi zaidi ndani ya nyumba. Juu ni kama haongei. Unarusha rusha tu vitu, majibu ni hmm. So chekesha huyo mrembo alikuwa anapita pita hapo. Guy. Siku hata na ubaya. Hata wewe uliona. Ndio naomba kama wewe ni mrembo na unajua uko na baraka na umekaa mbele ya couples, usiamuke amuke, usifanye nyumba ya mtu iteseke. Baridi ya Mungu inatosha, wacha kuniongezea ya bibi tafadhali. I'm talking on behalf of men, wale wanaenda kuumia. Bahati mbaya sikukuja wa kwanza, ningeombia ya mapema. Sasa enda uteseke, pambana na hali yako. Haleluya. Shida ingine ambayo ningependa tuongelee, kuna watu ni bado nawatafuta. Unajua hawa wajinga wanaingia kwa WhatsApp group ya kazini saa 11 asubuhi, wanaandika rise and shine, what a bright day, the Lord has made a beautiful day. You must not sleep and slumber because people are out there making their way. Mshenzi, huwezi jiambia na ujitafutie. Kwa hivyo tukilipo tukuje kwako tufanye budget. Watu kama hao wasikusumbue tena. Eka alarm ya saa 10. Amuka na yako. Neema ya Bwana iwafikie nyote. Changamkeni, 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 changamkeni. Kampuni inawatarajia. Rudi ulale. Wacha ateseke. Huyo ndio anaamkaga saa 11 anasema kesho mimi ni saa 9. Hata wailala. Wewe uko saa mnakutana na mtu wa HR ameteseka na usingizi. Kumbe aliamka. Tutafungua WhatsApp group ambaye hauyuko, tukusegenye. Aki hakuna kitu tamu kama moshene. Kusegenya mtu na ajui. Kwa sababu mama mko na talent. Ile ya kwa kanisa.
Ndio hiki kile kisichana kijana. Guy. Unaangalia mpaka pastor anataka kuombea hiyo pepo lakini haoni hiyo pepo. Na yeye ako na neema. Hata nyinyi mko na neema ya kutosha. Nini? Do you know the power of a woman? You know there is something called the corpus callosum. Najua ni watatu wameelewa, hao wengine tuko pamoja, hata mimi sijui. Na kwa sababu hakuna mtu wa kutukosoa, si tuendelee kuitumia. So the corpus callosum is the shaft that joins the two hemispheres of the brain, the right and the left. By the way, it is scientifically proven. Hii shida ya kucrack joke inatokaga kwa ukiumia the right hemisphere of your brain. The right. Ukianguka ukiwa mdogo, labda ulianguka. Si unasikia ukiulizwa, we, nani alikuangusha ukiwa mdogo? Ni ukweli. Aki, it is scientifically proven. So in women, the corpus callosum is thicker. That is why you can multitask. Unajua unaweza fanya vitu 5, 6, 7 mara moja. Unaona? And women are good at lying. Mrembo anaweza kudanganya kimacho kavu na hakuna kitu utashika. Mwanaume unajaribu kuangalia, unamuuliza, ni ukweli ulishukia ambassador? Nilishukia ambassador na hakuvika hata hiyo ambassador. Lakini vile anakuangalia hivi kwa macho, huwezi elewa. The corpus callosum. Now, unajua mwanaume kama mimi nikiwa jikoni nikipika, simu yangu nimeweka sitting, mlango nimefunga, dirisha zote, sitaki mtu ashughulike, na ukiingia na kuambia wacha ujinga, najaribu kuchemsha mayai hapa ndani. Unaona, kwa sababu the things I'm doing nahitaji all my focus. Nini tulikuwa tunaongelea? Corpus